Haleluya. Unaweza ukachukua kiti chako ukaketi. Chukua kiti chako uketi. Haleluya. Haleluya. Naomba tujaze viti vya mbele kwa wale waliokaa nyuma. Naomba nyuma niwaone mashemasi tu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kumbukumbu ya ukombozi wetu ambao Yesu alituletea bure. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe tu ya kwamba wokovu tulionao ni matokeo ya mtu mmoja ambaye alikubali kulipa gharama. Na ndio maana theme yetu ya siku inasema the price. Amen. Tunakumbuka mtu mmoja ambaye alikuja akalipa gharama ya dhambi zetu. Nizungumze kitu kimoja ambacho kinaweza kikakushtua kidogo. Kusudi pekee ambalo lilimfanya Yesu aje duniani la msingi na la kwanza ilikuwa ni kutuokoa kutoka kwenye dhambi. Amen. Ilikuwa sio kutufanya kuwa matajiri. Ilikuwa sio kutufanya kuwa maarufu. Ilikuwa sio kutufanya kuwa na pesa. Kusudi la kwanza na la pekee ambalo lilimfanya Yesu aje duniani ilikuwa ni dhambi zetu. Na dhambi hizo ni kwa sababu tulishindwa kulipa. Tulishindwa kulipa. Deni ya dhambi ilikuwa ni kubwa. Zilijaribu ng'ombe kuchinjwa, mbuzi kuchinjwa, zilikuwa zinachinjwa kila siku. Na uwe na uhakika kama ile program ya kuchinja wanyama ingeendelea, saa hizi tungekosa mbuzi, kuku na vyote tungekuwa tumekosa. Labda sasa hivi tungekuwa tunachinja samaki, na zenyewe samaki nafikiri zingekuwa zimeisha, kwa sababu dhambi kila siku ilibidi ziwe zinasafishwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana kama mchungaji wako leo hii angekuwa na kutoza sadaka ya dhambi, angekutoza sadaka ya kutosha. Umeelewa ninachoongea? Na ndio maana hakunaga sadaka ya ukombozi wa dhambi. Kwamba naenda kanisani leo tuna sadaka ya ukombozi wa dhambi. Hakuna. Yaani na mchungaji yoyote ambaye atakutoza sadaka ya dhambi zako ni tapeli. Kwa sababu ni moja ya kazi ambayo ilishakuwa imekwisha. Wangapi wananielewa ninachoongea? Karibu kwenye ibada hii kubwa na nzuri ya kuweza kuitafakari gharama iliyolipwa kwa ajili ya maisha yetu. Gharama iliyolipwa kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Zaburi ya 49 mstari wa 7. Zaburi ya 49 mstari wa 7. Nitakwenda kwa haraka, nitakwenda kukumbusha tu vitu vichache, alafu tutaenda kumshukuru Mungu. Amen. Zaburi ya 49 mstari wa 7. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake, maana fidia ya nafsi zao ina gharama. Soma vizuri hilo andiko.
Angalia huu mstari vizuri. Na nilipokuwa nimelipata ili andiko nilikuwa shocked wakati nalisoma. Sema amen. Angalia anasemaje? Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele. Nataka unotice, maana fidia ya nafsi zao ina gharama. Sema fidia ya nafsi yangu ina gharama. Fidia ya nafsi yangu ina gharama. Moja ya swali ambalo Yesu aliuliza wanafunzi wake, itamfaidia nini mtu akapata ulimwengu wote na akapata hasara ya nafsi yake? Inakufaidia nini ukapata dunia nzima, ukapata mali, utajiri, umaarufu, ndoa yenye sifa, alafu mwisho wa siku ukapata hasara ya nafsi yako? Tafsiri rahisi ni nini? Nafsi yako ni ya thamani kuliko pesa. Maana yake nini? Na ndio maana ukiangalia kwenye Agano la Kale walijaribu kutumia wanyama wa namna zote wazuri, lakini hawakuweza kulipa gharama ya nafsi moja. Kila siku ilibidi wachinje wanyama kwa ajili ya fidia ya nafsi zao. Kila wanapokosea ilibidi wachinje wanyama. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zao ni za thamani na wako tayari kulipa gharama ya chochote ili nafsi zao ziwe huru. Wanachinja wanyama leo, kesho wanaamka, hatia za dhambi bado ziko pale pale. Na ndio maana damu ya wanyama, damu ya mbuzi na damu ya kila kitu ilishindwa kufunika hatia ya dhambi zetu. Unanielewa ninachoongea? Leo hii hata ukitoa sadaka ya dhambi, kwa sema hii ni sadaka ya dhambi yangu niliyofanya, listen to me, hiyo sadaka unayotoa haiwezi ikafidia thamani ya nafsi yako. Na ndio maana hakunaga sadaka ya ukombozi wa nafsi yako kutoka kwenye dhambi. Sadaka pekee ni damu ya Yesu. Maandiko hapa yanazungumza wazi wazi, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Tafsiri rahisi ni hii, hata wewe ungeweza kujitoa, damu yako haina thamani ya kuweza kumkomboa mtu. Maana yake kuna mtu ambaye anaweza kusema mimi niko tayari kuungua moto kwa ajili ya Eliud ili aokoke. Alafu Mungu anakuja anasema no, damu yako haitoshelezi kumwokoa Eliud. Unasema mimi niko tayari kuchinjwa shingo ili familia yangu iokoke. Then Yesu anasema no, damu ya mwili wako haitoshi kuokoa familia yako. Unaona kitu gani ambacho Mungu anakifanya? Anasema nao, kwa sababu hakuna mtu anaweza akalipa fidia ya nafsi ya mwingine. Hakuna mtu ambaye anaweza akalipa fidia ya roho ya mtu. Anasema mimi I'm going to pay it. Yeah. I don't know if you understand what I'm saying. Fidia ya dhambi yako kulikuwa hapana malaika anayeweza kulipa. Hakuna malaika yoyote ambaye angesema leo najitoa kufa na angeweza kulipa gharama ya dhambi. Wangapi wananielewa? Kuna vitu ambavyo nataka nikuelekeze kwenye maisha yako. Ni damu ya Yesu pekee ambayo inatosheleza kukidhi mahitaji yako ya kila kitu kwenye maisha. Hautanielewa leo. Kama umeshawahi kuwa mtenda dhambi utaelewa nini maana ya damu ya Yesu. Kwa sababu kuna wakati ulikuwa na hatia ambazo unahisi mzigo kabisa. Hata moyo wako unalia pa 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 pa, alafu anakuja mtu anasema kuanzia leo hakuna Hii hatia ya hii dhambi. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 9. Tutaangalia mstari wa 11 mpaka 28 na kuonesha maandiko. Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 mpaka 28. Lakini Kristo akiisha kuja aliye kuhani mkuu. Okay. Lakini Kristo akiisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kumbuka hawa watu walikuwa wanachinja nyama leo, kesho wanachinja tena, kesho kutwa wanachinja tena, alafu dhambi imebaki pale pale. Umeelewa ninachoongea? Akikosea tena anabeba wanyama anaenda nao anachinja. Lakini hapa tunaona Yesu anachokifanya, anatoa dhabihu moja alafu ya milele. Sema dhabihu moja ila ya milele. Maana yake hakuna haja ya kurudia rudia kutoa dhabihu ili usamehewe. Angalia anachozungumza hapa. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Sema ukombozi wa milele. Na ndio maana hatunaga ibada za ukombozi wa nafsi, kwamba sasa hivi tumekuja uokoke upya, leta sadaka yako. Wangapi wananielewa? Angalia, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa na kuusafisha mwili. Maana yake sadaka walizokuwa wanachinja zilikuwa haziendi ndani, zilikuwa zinadili na mwili. Umeelewa ninachoongea? Wanachinja wanyama, ile damu haina capacity ya kwenda kudili na innermost consciousness ya mtu, inadili na huu mwili wa nje, lakini tena ndani kule kuna hatia ya dhambi imebaki. Ile damu ilikuwa haina uwezo wa kuikokota dhambi na hatia zake na hukumu zake. Unaona hapa kuna kitu ambacho kilihitajika ambacho ni zaidi ya damu ya mbuzi, zaidi ya damu ya wanyama, ili kudili na moyo wa ndani wa mtu. Unaelewa ninachoongea? Unaweza ukakaa chumbani kwako kwa sababu ya makosa yako, umejifunika blanketi lako, unalia peke yako. Hakuna mtu anakuona, you are crying. Na unalia kwa sababu unaona huku ndani hakuna uhuru, na uhuru unakuja kwa sababu makosa yako yameachiliwa. Angalia mstari unaofuata. Anasema basi zaidi damu yake Kristo, ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka. Hapo alijitoa kuwa sadaka. Hebu sema alijitoa kuwa gharama. Sema kuwa gharama. Weka stroke, sema alijitoa kafara. Sema kafara. Tunachokizungumzia hapa ni kafara ya damu ya Yesu ambayo ilitolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Unajua tukiongea neno damu, gharama ya damu ni rahisi, ila ukizungumza kafara kuna kitu kinakuja kichwani mwako, kuna transaction inafanyika. Umeelewa? Anatoa sadaka, ile sadaka inaitwa kafara. Ukisoma kwenye lugha nzuri, hebu tuone kwenye TKU, Waebrania 9:14. Twende hapo kwenye TKU, Waebrania 9:14.
Tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Anasema hivyo, hakika sadaka ya damu ya Kristo inaweza kufanya mambo bora zaidi. Kristo alijitoa mwenyewe kupitia Roho wa milele kama sadaka kamilifu kwa Mungu. Damu yake itatutakasa kabisa sisi kutoka katika maovu tuliyotenda. Itatupasa sisi dhamiri zetu, itatupa sisi dhamiri safi ili tuweze kumwabudu Mungu aliye hai. Dhamiri safi ni dhamiri isiyo na hatia. Kazi ya dhambi ni kucreate hatia ndani. Wangapi wamenielewa? Hauwezi ukamwabudu Mungu kwa uhuru ukiwa na hatia ya dhambi. Kazi ya damu ya Yesu ni kututoa kwenye gereza linaloitwa hatia. Ile kafara ya Yesu ni kututoa kwenye hatia. Na ndio maana unaweza ukaona vitu umevifanya ambavyo kuna wakati unasema kabisa nikimwambia pastor pengine nitakuwa clean. Sometimes you can tell your pastor, lakini dhambi yako ikabaki huku ndani. Kwa sababu pastor hawezi akadili na dhambi yako iliyo ndani. Kuna wakati you need to be honest to God. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kitu ambacho kinaweza kikakutoa kwenye dhambi ni ukweli wako kwa Mungu. Kuna watu ambao wanasema mimi niko huru sana kumwambia pastor. Inawezekana pastor ni rafiki yako. Umenielewa? Atakwambia alafu atacheka, haina shida. Umenielewa? Lakini ukiwa honest to God, anadili na ile dhamiri yako ya ndani. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kinawafanya watu wasimwabudu Mungu kwa uhuru ni hatia ya dhambi. Na hatia ya dhambi haikuweza kushughulikiwa isipokuwa kuna mtu ambaye alijitoa yeye mwenyewe kuwa kafara ya dhambi, kuwa kafara ya uovu. Na kwa nini? Ili tuanze kumwabudu Bwana kwa dhamiri zilizo na uhuru ndani yake. Na ndio maana mwanamke yule ambaye alikamatwa kwenye uasherati amepelekwa kwa Yesu. Unajua Yesu alikuwa adili na hali ya nje, alikuwa na deal na hali ya ndani. Alipoanza kuongea na wale ambao walikuwa ni makuhani na wazee, wamekaa pale kuanzia mtoto mpaka mtu mzima. Unajua Yesu aliongea kitu gani? Asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke huyu. Maana yake nini? Yesu alianza kutembelea kwenye chemba za mioyo yao na kushughulika na dhambi zao. Akaprovoke hatia, akainua hatia. Kilichokuwa kinawaondoa pale sio dhambi, kilichowaondoa ni hatia ya dhambi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maana yake yule mdogo anaanza kukumbuka, jana nilifanya hivi, anaondoka. Na Yesu anamuonesha ile picha, pap, linakuja lipicha likubwa, hawezi kutulia, akili inatikisika hivi. Anakuja yule babu, anamuonesha namna alivyofanya fitina ili mtu fulani auawe. Anaileta ile dhambi mbele yake. Yesu alikuwa na deal na chemba ya ndani. Alafu akamgeukia yule mwanamke baada ya wale watu wote kuondoka, akasikia, sikiliza mwanamke, umesamehewa dhambi yako. Ilikuwa ni neno kubwa, sio neno dogo. Kumbuka ya kwamba huyu mwanamke ana dhambi mbichi. Hebu sema dhambi mbichi. Ile dhambi bado inatoa utomvu utomvu. Kumbuka amekamatwa kwenye uzinzi, bado hajaoga. Maana yake yuko fresh. Kama ni samaki imetoka kuvuliwa, ni fresh. Wangapi wananielewa? Alafu Yesu anaisamehe dhambi mbichi iliyo fresh. Alidili na hatia ya ndani ya yule mwanamke, akaikamata ile hatia chap, alafu akaichana. Mwanaume yuko pale pale, pia umesamehewa dhambi. Hatia ile sasa, najisikia kama nina dhambi. No, no, no. Yesu alienda ikaba hatia, akainyonga. Alafu wale jamaa walikimbia kwa sababu wana hatia. Huyu mwanamke aliye na dhambi mbichi anasamehewa kwenye miguu ya Yesu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kazi ya damu ya Yesu ilikuwa ni kudili na dhamiri za ndani kabisa.
Kuna watu hapa tungeanza kuandika dhambi zetu. Unasema hata wewe, hata wewe, jamani, hata wewe. Na ndio maana moja ya kitu ambacho tukijaga nyumbani mwa Mungu hatuji na hukumu na kuzisoma hatia za dhambi za watu madhabahuni. Kwa sababu kazi ya madhabahu ni kuwafungua watu mbali na hatia ya dhambi. Kazi ya madhabahu sio kushikilia makosa ya watu. Kazi ya madhabahu ni kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo vya hatia ya dhambi. I don't know if you understand what I'm saying. Na ndio maana ukikosea sio unatakiwa kukimbia kwa Mungu. Kumkimbia Mungu, unapaswa kumkimbilia. Kwa sababu it is the only place ambapo unaweza ukapata uhuru wa nafsi yako. Kama mtu anasema mimi siendi tena kanisani. Kwa nini? Nimekosea kosa hili. Yaani I will never go again. Ukikosea sema hivi, I know the place to go. Baba Dr. Paul Nenche ana wimbo mmoja anauimbaga, I have found a place where I can, I have found a place where. Kuna mahali ambapo ukienda pale makosa yako yako wazi, hakuna hukumu. With you Lord I can be naked and not ashamed. With you Lord I can be open and I have no fear. For I found a place. That's why you will remain my great physician. With you Lord, with you Lord I can be naked and not ashamed. With you Lord I can be open and have no fear. For I found in you a friend that I can trust. That is why you will remain my great fear. Anasema nikiwa mbele zako niko wazi, nikiwa mbele zako niko uchi. You see everything about me. So the only place ambapo ninaweza nikakimbilia ni kwako. Watu wengi wanasema no, nimefanya kosa kubwa. Hakuna maombi mengi yanayoweza kufuta makosa yako. Na ndio maana kuna watu wanasema kwa dhambi yangu hii nitafunga na kuomba. I want to tell you the truth. Anaweza kusamehe dhambi ni Yesu, sio fasting. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanafunga, lakini dhambi zao zilibaki pale. Na ndio maana some spiritual rituals haziwezi zikambadilisha Mungu. It takes your faith to Jesus to be forgiven. Inachukua imani yako ya kuamini kazi kamilifu ya Yesu kuweza kusamehewa dhambi. Haujawahi kuona ya kwamba ukienda kumwambia sometimes your pastor, Jumapili anaanza kuhubiri kosa lako. Kuna watu wako hapa wanazini sana, tunawaangalia tu lakini tunawapotezea. Zinaanza ngonjera za dhambi yako uliyomwambia pastor. Kuna watu ukifanya makosa na ukiwaambia, anaenda, umemwambia mtu kwa kumwamini ni rafiki yako, anatoka pale anaenda kumwambia rafiki yake, na yeye rafiki yake anamwambia rafiki yake, alafu anakutengenezea kikao cha kujadili kosa lako. I want to tell you the truth, vikao haviwezi vikadili na dhambi za watu. Na ndio maana kuna watu unawaita kwenye kikao leo, kesho amerudi. Haumfungui mtu kwenye dhambi kwa kumpeleka kwenye vikao. Kumbuka yule tayari yupo kwenye kikao cha shetani. Shetani alishamfunga jela. Na nyinyi walokole mnamuita mnamfunga jela. Do you understand what I'm saying? Mwenye dhambi yoyote anahitaji uhuru kutoka kwa Kristo. Anahitaji kuambiwa how Jesus loved him. Wangapi wananielewa?
Na ndio maana uhuru wetu haupo kwenye kujua makosa yetu. Uhuru wetu upo kwenye kujua pendo lake. The more we know his love, the more we found mercy. Kwa kadiri unavyojua makosa yako ndivyo hatia zinaongezeka. Kwa kadiri kosa lako linavyohubiriwa ndivyo hatia inaongezeka. Na ndio maana tukitaka kumhukumu shetani tunamhubiria kosa lake. Tunahubiri uovu wake. Tunausema uovu wake. Ila tukitaka kuiponya nafsi yako tunahubiri pendo la Kristo. Hatuihubiri dhambi yako. Kwa sababu dhambi yako haileti uhuru. Wangapi wanakumbuka habari ya Isaya? Ameenda mbele za Mungu, alafu ana uovu wake. Amekaa mbele za Mungu Isaya, wakati anaabudu anagundua midomo yake ni michafu. Malaika wa kwenda pale kuanza